Karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja hilo hilo la Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo. Lakini kubwa zaidi ambalo limenipa nafasi ya kuweza kukujuza kuhusiana na kinachoendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuwepo na tetesi mbalimbali kuwa klabu hiyo wataweza kucheza na timu ya Al Ahly. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimeweza kukipata ndani ya app ya Simba ni kuhusiana na klabu hiyo kuweza kucheza au kupiga mechi ya kirafiki siku ya Simba Day. Kabla ya yote hayo, lakini klabu ya Simba Sport Club watacheza na klabu ya TP Mazembe ya DR Congo kwenye kilele cha tamasha la Simba Day tarehe 19 mwezi huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kubwa zaidi, tarehe hiyo hiyo 19 itakuwa ni siku ya furaha zaidi au kero zaidi kwa mashabiki wa Simba au Yanga, kwani nasema hivyo wakati Simba wakicheza na TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nao Yanga Sport Club watakuwa wakicheza na Nigeria kumalizia mchezo wao wa pili wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Rivers United. Wakati Simba wakiwa wanaelekea katika kilele hicho, Yanga nao watakuwa na yao ya kuyafanya. Lakini wajumbe, tuelewane tu kwamba tarehe 19 itakuwa ni siku ya furaha zaidi au kero zaidi kwa mashabiki wa Simba au Yanga, kwani nasema hivyo wakati Simba wakicheza na TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nao Yanga Sport Club watakuwa wakicheza na Nigeria kumalizia mchezo wao. Hapo ndipo tutaelewa kwamba hipi ni ipi na kipi ni kipi kuhusiana na mchezo huo. Lakini mara baada ya kuwa na tetesi hizo mbalimbali kuhusiana na wachezaji ambao watacheza katika mchezo huo wa kirafiki dhidi ya timu hiyo ambayo watacheza nayo ambayo ni TP Mazembe, ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri zaidi mara baada ya kuelekea katika michezo mbalimbali ambayo wamekwisha kucheza, lakini pia kuwepo na mambo mengi katika vilabu hivyo. Lakini kikubwa zaidi ni kujuzana yale yote ambayo yamejiri kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea ndani ya vilabu hivyo. Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa inaendelea katika maandalizi ya kucheza michezo ambao watakuwa wanaicheza, Try Again awacheka Yanga, afunguka Simba raha tu. Simba wamesisitiza kwamba huu ni msimu wao mataji, kwani kikosi chao kimeiva kuliko misimu minne iliyopita. Simba imetoa mataji manne mfululizo msimu uliopita la Ligi Kuu Tanzania Bara na mawili mfululizo bingwa wa kombe la shirikisho pamoja na ngao ya jamii, huku watani wao wa jadi wakiambulia patupu na kuamua kusajili kwa hasira msimu huu. Hichi ndicho ambacho amekizungumza Try Again wakati akizungumza nasi kuhusiana na kuelekea kwa Simba Day katika siku hiyo ya Septemba 19, ambapo wamejipanga zaidi katika kuleta matokeo ambayo ni bora zaidi katika siku hiyo na kuonesha kile ambacho wameweza kukifanya mara baada ya kutua Tanzania, ambapo watu walikuwa wakizungumza au kulikuwa kuna tetesi mbalimbali kwamba klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kucheza mchezo wa kirafiki au kuelekea kilele au maadhimisho siku ya Simba Day ambapo ni Septemba 19 watakuwa na mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini wao wenyewe wamekwisha kuthibitisha kwamba watakuwa na mchezo na TP Mazembe kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinawekwa sawa bin sawia mara baada ya kuwepo na tetesi hizo mbalimbali za michuano au kuwepo na maneno mbalimbali kuhusiana na kuelekea kwa timu hizo. Lakini jana usiku tulizipokea taarifa kutoka kwa CEO wa klabu hiyo ambaye ni Barbara Gonzalez kuthibitisha kuwa Simba imeweza kupata timu ambayo ataweza kucheza nayo ambayo ni klabu ya TP Mazembe toka nchini Kongo kuja kucheza nayo siku ya tamasha kubwa la klabu hiyo yaani Simba Day litakalofanyika Septemba 19 mwaka huu jijini pale Dar es Salaam kwa ajili ya kuwekana sawa bin sawia katika kuleta matokeo mazuri. Hayo yalikuwa ni maneno Barbara Gonzalez mara baada ya kutafuta mazungumzo naye kwa muda mrefu kuhusiana ni klabu gani wanaweza kucheza nao, ni mchezo upi watacheza dhidi ya klabu ambayo tulikwisha kukuletea taarifa kwamba watacheza na Al Ahly, lakini sasa CEO Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha pia kwamba watacheza na TP Mazembe mara baada ya kukamilisha kila kitu kuhusiana na mchezo huo wa kirafiki ambapo itakuwa ni siku ya tarehe 19 Septemba ambapo watakutana dimbani pale kwa Mkapa, na siku hiyo hiyo Young Africa na wao wakikutana na Rivers wakiwa wanaendeleza kile ambacho wanapaswa kukiendeleza. Kwa hiyo patakuwa na michezo miwili, Huku Simba ambapo wanakamilisha Simba Day yao na huku Yanga. Kwa hiyo mashabiki watajigawa kote kote, wa Yanga wataenda Yanga, wa Simba wataenda Simba kwa ajili ya kutazamia kile ambacho kinaweza kuwekwa wazi. Lakini kumbuka siku hiyo hiyo Barbara Gonzalez ameweza kusema kuna surprise kubwa zaidi ambao wataweza kuifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na kile ambacho wanakwenda kukitangaza rasmi na umma kuelewa kwamba Simba ni kipa wamejipanga katika msimu ujao wa ligi. Kwa hiyo cha msingi endelea kutune Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Tusubirie hiyo surprise, ambapo kabla ya yote tunaweza kusema Simba wamekwisha kutangaza jezi zao rasmi na mauzo yanaendelea katika sehemu mbalimbali, huku Vunja Bei akiwa anaendelea kuvunja rekodi katika kuzitangaza jezi hizo, lakini pia Barbara Gonzalez akithibitisha kwamba zile ni jezi halali za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo siku ya uzinduzi rasmi ni kuanzia wiki ya tarehe 13 mpaka 19, ambapo pia kuna surprise na pia watakuwa na mchezo wao huo wa maadhimisho ya Simba Day na TP Mazembe. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa akizungumza Barbara Gonzalez mara baada ya kuteta nasi kuhusiana na kuelekea Simba Day hiyo. Kwa hiyo unaweza kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Hii ni Extra Online TV ndani ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza ukatufollow huko kwa ajili ya kuzipokea taarifa zingine za kimichezo pamoja na burudani.